Bana, ni Ga Power TV online hapa na Tiamu Baby. So leo nipo na Follow Bugatti Kapulu Matete na Jackson wa kizazi kipya. Leo ningependa kupiga nao story moja mbili tatu kuhusiana na kazi ambazo wanazifanya na issue inavyoendelea kuhusiana na kazi zao, na leo wapo studio wamekuja kurekodi nyimbo. So ningependa kujua nyimbo hii inahusiana na nini au walotoa idea ya nyimbo ni nani. So Jackson, inakuwa vipi?
Poa.
Mzima?
Sure.
Umekaza?
Nipo.
Mbona umeshaidi sana? Nani kakupendezesha?
Mke wangu.
Kagaramia kila kitu.
Ni yeye kabisa ndo anafuaga.
Okay, poa, unyama sana. Follow inakuwa vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima kabisa.
Umekaza?
Kawaida.
Unapenda kucheka sana babu. Shida nini?
Sema tu ndo hivyo, mazingira yameruhusu nicheke. Yeah.
Yes, vipi kuhusiana na kazi? Kazi zinasemaje sasa hivi za sanaa kwenye music na kwenye movie?
Kazi ya sanaa sasa hivi iko fresh. Hasa kwa upande wa movie tuna kitu chetu kipya ambacho kinakuja kwa jina la Mkimbizi. Nafikiri kila mtu anakiona hizo caption zinavyotamba mtaani. Kwa hiyo ni muda tu sio mrefu tutakuwa tumewapa burudani nzuri ya Mkimbizi. Kujua maisha ya mkimbizi na jinsi tulivyopokelewa, ina maana vitu kama hivyo. Yeah.
Alotoa hiyo idea ya kushuti movie ya Mkimbizi ni nani?
Ni mimi tukishirikiana pia na ma zone leader, ina maana wa dezone wa kambi. Yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni ya humu kambini au itakuwa nje ya kambi?
Itakuwa ni ya humu kambini kwa sababu ukimbizi upo humu kambini. Haupo nje ya kambi. Yeah.
Yes, Follow inakuwa vipi?
Safi kabisa.
Kazi zinasemaje?
Kazi ziko poa, kazi ziko poa kabisa.
Sasa hivi una miezi mingapi ufanye kazi? Au una mwaka kiasi gani sasa hivi hujaachia ngoma yoyote zaidi ya ngoma ambayo umerekodi na Nyago? Nahisi kama sijakosea ndo kazi ya mwisho, si ndio?
Ya, sema sasa hivi mimi sijafanya kazi yote kama miezi mitatu hivi kwa channel yangu, channel ya True Music. Ila nadhani jana tuliposti kazi True Music na sasa hivi kuna maandalizi ya kazi yangu pia ambayo sasa hivi soon nitaiposti. Yeah.
Shida inakuwa nini mpaka unakuwa slow sasa hivi kuachia kazi?
Hapana, unajua kazi sio za kukurupuka tu posti posti. Lazima unajipanga kuangalia utaratibu wa kuposti. Yeah, kitu ukiposti lazima ukiandalie mandhari ya kuposti ndio unaposti kitu. Yeah.
Au nanili boss ndo amekwambia sasa hivi ufanye kazi taratibu kwa sababu sasa hivi focus ya wasanii ni kubwa sana kuliko ilivyokuwa zamani?
Hapana, bosi anaweza kuwa na mchango fulani lakini mimi ndo nafanya kazi na mimi ndo najua taratibu gani naweza kufanya kazi zangu ili zikuwe zinafika sehemu. Bosi anatoa tu, mimi nifanye cha kufanya. Kwa mimi ndo najua taratibu wangu wa kufanya kazi zangu pia. Yeah.
Yes, na aliotoa idea ya kuja kurekodi nyimbo hapa ni nani na au mziki ni wa nani?
Hapa ni kama Hollow Stars. Unajua usanii una uongozi wake, na waliotoa idea kuwa wasanii lazima tufanye kitu kwa pamoja ni viongozi ambao wanabeba sanaa ya kambi. Hao ndo wametoa idea. Hata hivyo pia wasanii hawana budi kukataa wala kukubali, kwa sababu ni kitu ambacho kinatulenga haswa kwa sisi wakimbizi, ukizingatia kuwa tunafanya kitu kwa sikukuu ya mkimbizi ambacho ni lazima, ni wajibu wetu kuweza kutoa burudani sikukuu hiyo, ili kuweza kuwafurahisha pia kuwaonesha vipaji vyetu wale waliotupokea kwenye mji huu. Nafikiri ni hicho.
Yes, katika hii nyimbo yenu wameshiriki wasanii wangapi au wasanii wani nyimbo yani imeshirikiana na wasanii wangapi waliotoa idea zao na waliotoa nanili nyimbo kwenye music ili iwe sawa?
Kusema ni wasanii wangapi hapo siwezi kuhesabu maana ni wengi. Labda hiyo ni swala la kuwauliza viongozi, maana naona tu wasanii wanaendelea kutiririka na ni wengi zaidi. Kwa hiyo sina idadi kamili ambayo ya kusema kuwa hawa ndo wasanii ambao watashiriki kwa uimbaji wa wimbo huu ambao ni wa Hollow Stars ambao tumeifanya. Kwa hiyo hiyo swala labda kuwauliza wakuu viongozi wa wasanii ndio wanaweza wakafahamu kuwa wameshirikisha wasanii wangapi. Yeah.
Yes, mimi nakuja kwa upande wa Follow. Follow, kwa mchango wako katika hii nyimbo kuna mchango wa aina gani?
Mimi nakuja tu kuweka verse kama jinsi nilivyoambiwa nije nikafanye kazi. Niliona tu wasanii tumeitwa ndo kama jinsi tunavyofika hapa.
Na nani aliwaita?
Niliona status ya Emadin kama nadhani ni kiongozi wa sanaa, wasanii wa hapa kosi. Alivyoniambia akanipigia hadi simu anatakiwa siku kama ya leo tukutane studio, kuna kazi tunatakiwa tufanye. Nikasema poa, hamna shida nitafika. Na kweli nilipofika nikuta wasanii wapo wengi na natakiwa hapa niingize verse, kama ni verse kana pesa sehemu gani nikaingize, nikimaliza niingie nyumbani.
Kwa nyimbo itakuwa moja au itakuwa zaidi ya moja?
Nyimbo mimi nina imani ni moja. Kama kuna zingine sasa ndo sijajua, lakini najua ni moja tu.
Yeah.
Nyimbo moja ndio wasanii wanakuwa zaidi ya 200. Wewe unaiona vipi kwa upande wako? Wanaangalia sauti ya kila mtu kwenye huo music itachukua nafasi gani?
Sina ndio jinsi zilivyo. Nadhani hawajachukua wasanii wote wa kambini, hapana, wamechukua vichwa baadhi. Yeah.
Au wamechukua wale ambao wanaona huyu akifanya hichi kitu lazima kitakuwa fresh zaidi.
Na imani na hicho. Yeah.
Yes, na vipi kuhusiana na msanii wako wa kike? Naona sasa hivi una msanii wa kike au nakosea?
Ndio hivyo ninaye.
Yes, na vipi kuhusiana na ukaribu wenu sana ambao mko nao sasa hivi? Wewe unahisi kwa mke wako anachukuliaje hilo swala?
Mimi kwa mke wangu bro, mke ni mke. Na lazima tu achukulie vibaya kwa upande mwingine, lakini ukimuelekeza mazingira ya kazi lazima ataelewa.
No, kuna ule ukaribu ambao tunaona nao sana sasa hivi kwa sababu ukaribu ni mwingi sana mpaka yani unatoka katika ile hali ya usanii lakini inaingilia labda kwenye swala la tuseme kama mahusiano. Yes, wewe kwa upande wako unalichukulia vipi? Alafu ni mwanamke yule, alafu ni mke wako pia. Nahisi labda anaumia au labda kuna maneno aishaongea kuhusiana na hilo swala.
Nadhani kwanza masuala kama ya mke wangu mimi singependa sana yaongeleke hapa. Nadhani maana hakuna tija yote ya kuongea masuala hayo, lakini nadhani yule ni msanii wangu, anafanya naye kazi kawaida, na nadhani mpaka nifanye naye kazi nimemshirikisha mke wangu pia, alijua anafanya kazi na mtu fulani. Kwa lazima kwa mazingira yote lazima awe naelewa, lakini siwezi nikapitiliza kwa kumweka kama mke wangu, hapana. Mimi na familia mama.
Ya unahisi italeta shida lakini hapo baadaye.
Ingeleta shida labda ningefanya bila kumjuza, wala ningekuwa nafanya bila kuwa na ushirikiano naye, labda ingeleta shida. Yeah.
Okay, poa. Na mimi kwanza kwa Jackson kidogo. Jackson, na kazi pia zinasemaje kuachana na swala hizi za kushirikishwa? Kuna kazi gani labda unahisi tena ambayo kuachana na ile ya mkimbizi, kuna kazi gani ambayo inakuja tena nyingine?
Kazi ni nyingi.
Ya music, ya movie?
Kuna music baada ya movies. Unajua mimi nafanya music baada ya kutuma movie, nafanya tena burudani kidogo, baada ya burudani natuma tena movie. Kwa hiyo hivyo ndo tumezoesha washabiki zetu kwenye channel yetu.
Kwa sababu sasa hivi naona kama vile umeshuka kidogo, yani kwa ulivyokuwa mwanzo na sasa hivi naona kama umeshuka, yani umeteleza kidogo.
Ni kweli unajua sanaa ni kuovertake, sanaa ni kupanda na kushuka. Usifikiri labda pale ulipoanzia ndipo hapo hapo utakapokaa, hapana. Hebu imagine tumeanza na wakina Kingwendu mfano, naenda kwa upande wa comedy. Tumeenda na wakina Kingwendu, leo wako wapi? Kwa hiyo sanaa ipo hivyo, sanaa mtu anaweza akaja, ina maana wewe unaweza ukaja na kipya, lakini pia kuna mwingine ambaye anajifunza kuleta kipya zaidi ya kile ambacho ulianza nacho. Hivyo vipo. Kwa hiyo kushuka kwangu hiyo naona si tatizo zaidi, ila ni swala la sanaa, ni mabadiliko. Sanaa ni kama karata, mtu ukizichanga unaweza ukapatia leo na ukichanga mwingine anapatia kesho, hivyo vipo. Lakini mimi kibinafsi sioni kama nimeshuka, ila pili naweza kusema wanaotushusha zaidi sana pia ni mashabiki.
Kwa nini unazungumza mashabiki? Mashabiki na kati ndo wanawapa challenge kubwa sana ili muweze kufanya kazi na kuwafurahisha, kwa sababu kitu kizuri ndo anapenda shabiki, ili kwa sababu aweze kumfuatilia yule anayempenda.
Unajua tumefanya kazi kubwa sana kuwafurahisha ndugu zetu. Tumefanya kila tunachokiweza kuwafurahisha ndugu zetu, lakini ndugu zetu hawana ile nani, tuseme sijui niseme nini, acha niseme ukweli, hawana ile nani, yani tuseme sijui support, yani utu. Acha niseme kitu kimoja, tuna waimbaji wazuri wanaimba vizuri kama mdogo wangu hapa. Tuna wacheza komedi kama mdogo wangu Kaluta, mimi mwenyewe. Lakini ukizingatia tuna ndugu zetu matajiri pia ambao wana hela, wanafanya vitu vingi. Lakini kwa swala la sapoti ya mziki na vipaji vyetu inakuwa ni jambo ambalo hawalishikilii kabisa. Yani wanahisi labda sisi tunafanya ni mchezo mchezo tu.
Yes, au labda unahisi labda unavyofanya wewe sanaa yako, labda unahisi unafaidi sana kuliko anavyokuwa yeye hana chochote cha kufanya,
Hivyo vipo, lakini niseme tu nasemea kwa jambo moja kwamba tunao ndugu zetu, mfano mimi nagusia ndugu zetu wale waliopo Marekani haswa zaidi.
ambao wanatakiwa kuwainua wasanii ili waweze kufika mbali.
Umeona? Cha ajabu wanachotufanyia hao ndugu zetu, wakiwa na masherehe zao huko Marekani sijui wapi, wanawachukua wasanii wa Tanzania, wanawachukua wasanii wa wengine ambao wapo tofauti na sisi watoto wao. Hicho kitu sisi kinatukera sana. Kwanza kibinafsi mimi kinanikatisha tamaa ya sanaa, kuona kumbe ninachokifanya kinakuwa watu hawakielewi.
Umeona?
Unaona kama vile unafanya, yani kama vile unacheza.
Yaani wanaona kama nafafanya mchezo tu, kipindi mimi nahitaji tuinuliwe tufike mbali zaidi. Hebu imagine ukimchukua huyu mdogo wangu hapa unamfanyia passport na kumkatia visa aende aburudishe ndoa yako, hiyo ndoa hutofurahi?
Utafurahi kwa sababu huyu gharama ambayo
Au kwenye birthday yako huyu hapa akafanye mziki kwenye birthday, hutofurahi?
kwa sababu pia hata gharama anazotumia ni nyingi kuliko akimchukua yule msanii ambaye wanaelewana naye na wanaendana naye pia.
Umeona hicho kitu eh? Lakini wanachukua wasanii hapa Tanzania, wanawakatia mavisa, wanawapeleka. Tuna waimbaji pia wa gospel wazuri sana, lakini ukizingatia wanafanyaga mialiko hapa, unamkuta Bon Maitwega, unamkuta sijui ni Rosa Mwando yupo Australia, unamkuta Rosa Mwando sijui yupo Canada, wakati tuna waimbaji wa gospel wazuri hapa ambao wanaweza wakachukuliwa wakapelekwa Canada wakaenda kuburudisha.
Tuseme kwa mfano unahisi labda ni manager ndio inakuwa tatizo.
Sasa hicho kitu mimi naona kama kinanikatisha tamaa kiukweli.
Manager ndio inakuwa tatizo eh?
Swala sio manager, swala ni ndugu zetu wale tunaowafanyia kazi. Ina maana sisi tunafanya kazi kwa ajili ya ndugu zetu. Hebu imagine sisi tunaimba vibembe. Hivi kibembe kinaimbwa na nani?
Kinaimbwa na mbembe, kwani nani ataimba?
Sasa why mbembe usimsupport mbembe mwenzio?
Ya labda unajua mtu akishafanya kitu na akiona ameinuka kidogo, kwa sababu ni asilimia ya vijana wengi kushusha ndani kabila lake na kupenda kufanya vitu vikubwa ambavyo sio hata kwenye tamaduni yake.
Mdogo wangu hapa ameimba kibembe ti watu wamemuelewa, wamemsikia, wamemkubali. Lakini hamna hata siku moja mtu mmoja akatoka na kusema hapana, huu dogo ngoja nimwalike afike sehemu fulani. Tofauti ya hapa hapa tu hivi. Hivi kweli Ulaya hatuna watu?
Tunao.
Hebu imagine.
Okay, Bwafu Bingo, jana niambie kwanza kwa Follow kidogo na nimsikilize hapo anasemaje. Follow, kwa upande wako unazungumzia vipi kuhusiana na hili swala Jackson analozungumzia?
Blaza hajakosea, amesema vizuri. Nadhani watu waga wanakatisha tu tamaa hivyo hivyo, ni ndugu zetu pia. Unaweza kuwa una moyo wa kufika sehemu lakini unajikuta mtu ambaye anakusupport kama support haitoi kama kawaida. Inafika pale ni lakini unakuta mtu wa mbali ndio imagine nani
Lakini utakuta mtu wa mbali ndo anampa support.
Anampa kabisa.
mama, kuna jamaa wangu fulani yupo Mambele huko. Anachukua utaratibu wa kumtoa sijui huyu Beka huyu amfikishe Marekani kwenda kwenye sherehe yake la ndoa. Sasa afu sisi wengine tupo huku tu wasanii tunasikika, walitupenda kisa sasa hivi kwa sababu ile ule ukubwa tena umekuwa unapungua kidogo, wanatuona kama sasa hivi.
Kwa sababu anaona sasa hivi brand yake na ya kwako labda haviendani.
Ndani alafu kijua imagine Beka ni msanii kama mimi tu. Beka ni msanii kama mimi, ingawa ni
Na anaingia studio anavyoingia mdogo wangu. Yaani vyovyote anavyofanya naye anafanya hivyo hivyo. Lakini cha ajabu kwa mziki wake huwa akitoa anausikiliza afu anasema da, huyu jamaa ananiuaga sana. Afu hebu imagine huyu anaongea Kibembe, ule anaongea Kibembe, huyu Beka anaongea Kiswahili. Why mnashindwaje kusapotiana nyinyi kwa nyinyi? Yaani bwana.
Yaani kwa hiyo sasa ungependa kuambia nini kabisa ili wajue wanavyofanya kwamba sio vizuri?
Mimi kwanza kama mimi sema tu ni hivyo, ila kwa akili zangu mimi ningewakataza wasanii wote waache kuimba.
Kwa nini waache kuimba?
Tusimame kabisa, tustopishe sanaa. Tukae kimya, alafu tuone hawa watafanyaje au huyo shabiki atafanyaje. Wanaotufuatilia tuone, watuulize ni tatizo ni nini, alafu tutoe zile kero zetu zinazotusumbua. Na ndo hizi moja kati ya kero kubwa ni hii hapa, kuto kupeana support iliyo sahihi. Wanapatia support watu wengine, wanatunyima sisi hizo nani. Hivi huyu jamaa sasa hivi ana mtoto, ana mke. Umeona eh? Kazi yake huyu ni sanaa, hamna kazi nyingine anayoitegemea tofauti ya mziki. Sasa wewe unasikiliza mziki wake, unao kabisa, unasikiliza vizuri na hela unazo, lakini kwa support unashindwa kumtolea huyu support. Hivi una imagine huyu akitrain akisema akae kimya, alafu unamuuliza eti mbona uko kimya siku hizi, hutaki kufanya kazi? Mchango wako ni upi unaompa huyu ili afanye hiyo kazi? Wewe unafikiri huko studio anaenda bure?
Hapana.
Unafikiri hii kushuti anavyokaa ndani ya kamera au kwenye kamera hivi anashuti bure?
No, kwa sababu gharama zinakuwa nyingi sana.
Sasa kwa nini usimsupport ili aendelee asizime? Afu cha ajabu namwandikia mwanangu, mbona upo kimya sana? Nipo kimya kwa sababu wewe usemi kitu, hela yako umeibana. Hivi vitu jamani vinatukera. Mimi kwa upande wangu ningestopisha sanaa. Ningekuwa heti kabisa, huu uwezo ninao kabisa, ningeambia wasanii wote kaeni kimya. Waacheni hao sasa watuulize sisi kwa nini tumekaa kimya, ili tuwape majibu yetu, kwa sababu kweli haiwezekani watu mpeane support watu wengine, na wengine ndugu zenu kabisa wa damu wapo ambao wana vipaji vizuri na wanaimba vizuri pia, wana uwezo wa kuburudisha, wana kila aina za burudani. Ngoma yoyote unayotaka watakupigia, iwe ni singeli, iwe ni ngoma aina gani yoyote yote ukitaka, eti mimi nataka mwenendo huu, unapewa.
Sebene, yani kila kitu.
Sasa jamani, kwa nini wanadidimiza hivi vipaji?
Na kuendeleza vipaji visivyokuwa vya kwao, yani vipaji mila zingine ambazo zipo tofauti na zao.
Yaani unashinda kuwainua wale ambao wanatakiwa karibu yao, lakini wanaenda kuinua watu wengine.
Kama nywele kuweka wanavyoweka tunaweka, si unaona mdogo wangu naye kaweka. Sasa shida nini?
Kwani tatizo ni nywele, tatizo ni nanili?
Labda muonekano, tuseme muonekano.
Muonekano ni sawa, lakini kuna ile hali wanakuwa wanathamini watu wengine kwa sababu wana jina kubwa.
Mbona na sisi tuna muonekano huo huo, walio wa Tanzania muonekano na sisi tunao, na tunavaa jinsi wanavyovaa.
Hali tofauti yoyote, yani wanachokifanyaga na sisi hicho hicho hivyo.
Vyote yani sisi tupo hivyo hivyo. Wakivaa nini tunavaa, wakisuka na sisi tunasuka. Kila wanavyofanya, sijui wakinyoa tunanyoa.
No, tatizo wanaangalia jina, ukubwa wa jina la mtu. Kwa sababu unaona kama nikisema Jackson hapa, siwezi Jackson hawezi nikamfananisha na Alikiba, sababu labda naona akimchukua Alikiba show yake itaenda vizuri kuliko akimchukua Jackson.
Alikiba akienda pale kwenye sherehe ndo atakuwa anafananishwa kwa mfano na Brother Jackson, itakuwa ni vigumu kwa sababu popote ambapo ana mbembe Alikiba afike na brother afike itakuwa kuna tofauti. Lena mashabiki ni brother.
Wewe unanitiaje na Alikiba? Huyu Alikiba kweli anaingiaje?
Wako mbembe bro. Hapana.
Wabembe tunajua kusifu, yani tunasifianaga sisi.
Yaani ndio maana nakwambia anaangalia ile brand ya msanii kwa sababu no, yani anaangalia lile jina, ukubwa wa jina. Jackson ana jina lake na Alikiba ana jina lake, kwa sababu labda anaona akimchukua Alikiba au akimchukua Diamond Platnumz, anaona labda atafanya vizuri kwenye.
Sasa hivyo huyo Diamond alimjuaje kama si ndugu zake walianza kumpeleka juu? Hebu imagine jamani. Hivi huyu Follow watu watamjuaje kama ndugu zake sisi hatujamfollow kweli kama ilivyo jina yake? Hatujampeleka mbali, watu watamjuaje? Si tumeanza sisi kwanza. Tumeanza kwanza kumsifia follow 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 follow. Ndo akaenda. Sasa imagine huyo huyo naye Alikiba sijui Diamond alianza kusifiwa na ndugu zake, na ndio maana na sisi tukamjua. Kwa hiyo na sisi watusifie, watupeleke mbali huko huko. Haina haja ya kusema sijui brand. Brand naipelekwa na nani kama si yeye huyo?
Okay, poa Follow, naona unawaambia nini wajue? Yaani kabisa, yani waambie kwa ili wajue kwamba wanavyofanya ni makosa.
Kifupi tu wajue wanachokifanya kitu gani, maana sisi wamoja tumeshafanya kitu kuvumilia, tushavumilia sana. Fika hatua tunakuwa tunachoka, mwisho siku tukisema kama tunakaa kuchoka wanakuja wanalalamika.
Na tumefanya vitu vingi.
Bila kulalamika kitu.
Mdogo wangu anasema na huko upande wangu tusitishe.
Tuseme niko upande wa blaza.
Tishe sanaa kwanza hivi ni. Sasa waanze kuwachukua wa Tanzania, tusitishe sanaa yetu sawa, tumeisha, tumeviacha. Maana hivi tulivyofanya vimetosha.
Mbona unaonekana kama una hasira sana Jackson?
Sana mimi nina hasira mashabiki. Acha niwaambie ukweli.
Mashabiki wanakuwa wanafiki muda mwingine.
Sana, yani wanasumbua kikweli. Wewe unakuta mtu sasa ukikaa zako kimya wanakuambia mbona uko kimya? Wewe mchango wako upi? Ina maana kucheka au kufurahia tu ndio kinachokufanya eti kwamba we uko hivi ninavyofanya unafikiri nafanya bure? Inatumia hela, natumia gharama zangu.
Gharama. Na usijua nani anamsaidia.
Nafanya kitu mimi ili nikufurahishe wewe. Sasa wewe unashindwaje na mimi pia kunisupport ili tuendelee sasa kufurahishiana? Acha bwana, mimi na
Okay, bana ulikuwa na Ga Power TV hapo online na Tiamu Baby. So mimi ngojea nisikilize neno la mwisho kutoka kwa Jackson na pia nisikilize neno la mwisho kutoka kwa Follow Bugatti Kapulu Matete. So Jackson, unawaambia nini mashabiki zako wanaofuatilia kazi zako kwa undani kabisa kwamba wategemee kazi gani nzuri ambazo zinakuja hapo mbeleni?
Kwanza kabisa tu niwakaribishe tena kwenye ile movie yetu ya Mkimbizi kama alivyosema mwanzoni. Ni kitu kikubwa sana. Kikubwa mno. Nilitamani niwashirikisha madogo zangu, lakini sema ni hivyo kulingana na unajua kazi zinakuwa zinaingiliana ingiliana. Wana shughuli nyingi za kufanya, wana kazi nyingi, lakini ningetamani kabisa pia nimshirikishe mdogo wangu huyo hapa kwenye hiyo movie ya Mkimbizi. Lakini kulingana na tutazungumza, bado movie ipo haijaisha, tutazungumza, mdogo wangu naye atakuwa kwenye hiyo movie ya Mkimbizi, au unasemaje mdogo?
Hamna shida blaza.
Follow, nao unawaambiaje mashabiki zako?
Ya, mimi nitawaambia tu wago YouTube sasa hivi True Music kule tumepost kitu jana, na nitawaambia tu wasichoke na wasije wakalegea na wasije wakatuvunja nguvu sisi, hapana. Wazidi kutusupport, tuzidi kufanya kazi na tuzidi kuwafurahisha wenyewe, watufurahishe zaidi. Yeah.
Yes, bana ulikuwa na Tiamu Baby ndani ya Ga Power TV online na nilikuwa na Jackson hapa na pia nilikuwa na Follow. Na pia ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, like, share and comment katika channel yetu ya Ga Power TV online ili wa kwanza kupata video zetu na matukio yetu yanayoendelea katika TV yetu ya Ga Power TV online.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.